Kulingana na naibu kamishna wa Mombasa gatuzi la Kisauni Jamlek Mtembei, wanaamini miili minne iliyotolewa jana huenda ikawa ndio idadi kamili ya walioathirika na mkasa huo. Hii ni baada ya kifusi chote kilichokuwa kimefunika eneo hilo kutolewa.
Tumeangalia vizuri because kifurushi kilichoanguka kuna mahali kilipofika, na tumeangalia pasio na aliyekuwa anajaribu kutoroka akafunikiwa mahali pengine. Tuna hakika wale tulipata wane ndio hao tu walikuwa ndani ya gari.
Waziri wa barabara na miundo msingi wa kaunti Daniel Manyala amesema kuwa shughuli hiyo imesitishwa ila endapo kuna mtu ambaye anahusishwa na timbo hiyo ataripotiwa kupotea, basi watarudi tena kuhakiki hilo. Huko nyumba zilizojengwa karibu na timbo hiyo huenda zikavunjwa kutokana na hali ya hatari kwa wanaoishi katika nyumba hizo.
Tutakuwa hatuna budi, manake jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kuwa kuna usalama. So tutakuwa hatuna budi ila kuhakikisha kama ni jumba au jengo iko hatarini limeondolewa kwa usalama.
Naibu mkurugenzi wa askari wa kaunti Charles Changawa amewataka wakazi kushirikiana nao katika kuimarisha usalama eneo hilo.
Kwa sasa tunahitaji usalama wa watu wa Kashani. Kumekuwa mara kwa mara na visa kama hivi. Huu ndio wakati mzuri tutashirikiana na National Police tuhakikishe kwamba tumedhibiti usalama wa wananchi wa Kashani.
Frederick Kaike, K24, Mombasa.